Kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni amani, ni suluhisho la dunia ambayo tuliyokuwa nayo, na ukiangalia na muda aliyotumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufikisha dawa, kueneza na akaleta suluhisho duniani. Na ukiangalia hata katika tarehe, katika dola ambayo iliyoleta amani duniani hakuna kama dola ya Kiislamu. Ni kwa sababu gani ilileta amani duniani? Kwa sababu ilikuwa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia hata Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehma, kwamba ukiangalia ile rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma imekuja mara mbili tukiangalia kwa Mtume Muhammad, tukijifunza. Kwanza rehma dhati yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehma. Pia ukiangalia mafundisho yake Mtume Muhammad ni rehma kwetu sisi, na ile rehma ilivyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuhusishwa kwa Waislamu tu, bali imeenea kwa watu wote.
Sallallahu.
Kwamba ukiangalia ipi hiyo rehma, ni yale mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad, kwa yoyote yule atakayeyafuata, kwamba anaweza akapata rehma ambaye ndiyo maisha ambayo tuliokuwa nayo, maisha ya kuhurumiana, maisha ya kupendana, ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Laiti dunia ikamsoma kama alivyosema katika jambo ambalo dunia sasa hivi tunahitajika pia ni kusoma, kwamba tukimsoma Mtume Muhammad na yoyote yule atakayemsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama lazima atampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mwenye kuleta amani. Lakini pia katika nukta ya pili, ndugu yangu, nilichojifunza kupitia maudhui yako ambayo iliyokuwa nzuri, Mungu akulipe pia.
Allah.
Katika swala moja lingine ambalo naweza kumalizia ni swala la madhhab. Katika madhhabu kuna vitu viwili ambavyo naweza na mimi katika kitu nilichojifunza tukaondoka nacho katika vitu viwili. Kwanza, fiqhul ikhtilafi na adabul ikhtilafi, ni kitu ambacho leti tukiondoka nacho, naamini watu wote tutaishi kama ndugu.
Aiyo. Aiyo.
Haijalishi kwamba yuko sehemu gani, huyu ni nani, ni madhhabu gani, kwa sababu na hata ukifuatilia kama Sheikh amesema kwamba sisi tunakusanywa na Mtume la ilaha illa Allah, tunakusanywa na Qur'ani, tunakusanywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haya madhhabu yote. Lakini pia sisi katika madhhabu tunazoishi sisi, kila madhhabu kuna Ahlu Sunna, kuna Shia, kuna wengine pia. Katika hizo madhhabu kama tumeweza kuungana kwa sababu ni masuni, kwa sababu katika masuni kuna ikhtilafu pia, hakuna mtu ambaye anapinga katika hilo.
Aiyo. Aiyo.
Masuni, sisi masuni tuna ikhtilafu, tumetofautiana, lakini tunacho kitu kinachotukusanya katika usuni nini, katika tuendelee kuwa pamoja, tunaswali pamoja, ni kwa sababu ni masuni.
Aiyo.
Pia mashia wao wametofautiana, lakini kinachotusanya ni nini? Kwa sababu ni mashia, lakini ulama wao wengine wametofautiana, ibadhi pia, lakini kinachokusanya ni vile kwa sababu wako katika sehemu moja. Lakini pia turudi sehemu ambayo ni kubwa zaidi, ambayo inayotukusanya kwamba ni Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tumeweza kukusanyika kwa sababu ni masuni, kama tumeweza kukusanyika kwa sababu ni mashia, kwamba sisi tumeweza kukusanyika kwa sababu ni ibada, pamoja tunatofautiana, lakini kwa sababu sisi ni masuni na mashia, basi na tuweze kukusanyika hata kwa tofauti tulizokuwa nazo, kwa sababu sisi tumekusanywa na Qur'ani na hadithi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kuishi kwa pamoja na tuungane, tuwe kitu kimoja. Naamini inshallah nisirefushe muda, natosheka na haya.
Shukran, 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 shukran.
Mungu akulipe kheri kwa haya maneno niliyojifunza inshallah.
Yaani amesema hivi, kama sisi kama Sunni tumeweza kuvumiliana pamoja na ikhtilafati zetu kubwa zilizoko ndani ya madhehebu ya Kisuni, lakini tukavumiliana tukaungana, Shia pamoja na ikhtilafu zao, kwa sababu pia katika Shia kuna ikhtilafu, ibadi na madhehebu zingine. Kama tumeweza kuvumiliana kwa umbrella, kwa mwamvuli wa madhehebu, kwa nini tusiweze kuvumiliana kwa mwamvuli ambao kwamba ni mkubwa zaidi ya madhehebu ambao kwamba ni mwamvuli wa Uislamu? Ndio lubu ya maneno ya al.
Hafidhahullah.